أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز في سورة الأحزاب: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. الآيات. هي آية أخرج النسائي وأحمد وغيرهم أن سبب نزول هذه الآية من المؤمنين رجال عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه. أسمى أنس: عمي أنس ابن النضر سميت به، mimi nimeitwa jina la ammi yangu, yani yeye ammi yake ni Anas ibn Nadhr na babake Anas ni Malik ibn Nadhr. Sasa yeye ameitwa jina la ammi yake, kal sumitu bih, yani nimeitwa jina la ammi yangu. Kwa hivyo yeye ni Anas na ammi yake ni Anas, ndio akasema sumitu bih. Kana minhu annahu lam yashhad Badra. Huyu ammi yake Anas ambaye anaitwa Anas ibn Nadhr hakuwahi kuhudhuria vita vya Badr, hakuwahi kuhudhuria vita vya Badr. Fashaqqa alayhi dhalik, akahuzunika sana na akasikitika sana, akajiambia nafsi yake, awwalu mashhadin shahidahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghibtu anhu, yani yajisuta sasa nafsi yake, yajilaumu. Akazungumza nafsi yake akajiambia, mimi mashhadi ya kwanza, vita vya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigana hapa Madina, mimi naghibu, yani ma yaliq hadha, haipaswi kufanya hivi, haipaswi kufanya. Fastadraka nafsahu, kisha hakusema maneno mengi, akazungumza neno moja tu akasema, la in arani Allahu mashhadan ba'du, yani mbeleni law Allah atanikutanisha na vita ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pamoja na yeye, la yarayanna Allahu madha asna, la yarayanna Allahu ma asna, Allah subhanahu wa ta'ala ataona yale nitakayofanya. Kisha akanyamaza. Qala Anas fahaba an yaqul, akaogopa kusema atafanya nini na nini na nini na nini kisha asitekeleze. Sema tu basi Mola wangu atakuja kuona, ataona yale nitakayokuyafanya, sina haja ya kuyasimulia. Hadha hakadha الشجعان, هكذا الشجعان ما تكلم إلا قليلا. إذا جاء المبارزة wanazungumza kwa matendo, maneno hayashakwisha. Hakuna kwamba sasa kama wale wawili waliopambana. Hii ilikuwa ni kisa au ni hikaya wazee kitutolea kuonesha jubun wa khawar na uoga wa watu wawili walishambuliana shambuliana shambuliana, sasa tayari kupigana, wameweza maana naweza hatwende. Wakifika sasa mubaraza, huyu amesimama huko amesimama huko, yule mama zake anza wewe, yule mama anza wewe, akabaki anza wewe anza wewe mpaka Zita zikesha. Wao ngoja kila mmoja aanze. هذا من الجبن والخور. أما أهل الإيمان ما عندهم هذا. وقال لا يرين الله na zilipokuja vita watu waliona aliyofanya. Hakadha tabi'at ahli الشجاعة. فلما جاء أحد sasa maana ikifuatia hapo ikaja vita vya Uhud. Kulipokuja vita vya Uhud استقبل سعد بن معاذ. سعد بن معاذ فقال سعد بن معاذ معلوم أحد watu walipitia mtihani kidogo. المسلمون يعني ابتلوا يوم أحد. Katokea kutokea فقتل منهم 70 وكسر رباعية الرسول صلى الله عليه وسلم وجرح جبهته بالسهم mpaka wakatoka habari kwamba amekufa na hukutil na ni urongo. Ile taabu na ile shida aliyopata. Alipoona sasa Waislamu waliposikia kwamba mtume ameshambuliwa, habari kutoka kama ameuawa, wakafa moyo kupigana. Sasa wanarudi kuja kuangalia kwenye mukhayyam fi mshfi, yani hal kweli ar-rasul mat wala la. Wa maalum kwenye vita wewe kwa sasa warudi ushughulike na vita, utapigwa mgongo na adui. Wakapelekwa wakapigwa karibu 70 wakafa minhum. Wazi. Ndio maana Allah akamwambia awalamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Mmesahau nyi Badr, asabtum mithlaiha, yani fi Badr qataltum 70 wa asirtum 70, lakini sasa Uhud leo mmepatikana nyinyi 70, mwapiga kelele ya nini? Stahimilini yani. Alafu mauliza kwa nini tumeshindwa, kwa nini tumepigwa? Qultum anna hadha. Allah akawajibu qul huwa min indi anfusikum. Mliambiwa hapa msishuke, mkashuka, mkakhalifu amri ya Mtume sallam. Sasa haya ndio yakawafikia, haya ndio yakawafikia. Lidhalik sasa ilipokuwa ile wakati watu wanarudi, Saad bin Muadh mtadaraki Anas, ambaye Anas twende mbele, amwambia ya Aba Amr, watu wanarudi twende kwa Mtume sallam. La la, nyinyi rudini. Yeye akasonga, mtu mmoja kwa umma mzima. Wallahi billah, yani angalia miqdar ash-shajaa, miqdar ash-shajaa mithil hadha. Akawakabili peke yake, akawakabili peke yake, akamwambia Saad, wallahi inni la ajidu riha aljanna duna Uhud. Mimi naiona pepo pale, naenda kuingia, utakunirudisha wewe? Hapana. Na mimi nyuma hii jabal Uhud hapa nasikia harufu tayari. Wa fihi dalilun ala anna aljanna laha rih wa inna rihaha latujadu bimasafati kadha wa kadha, kama kwenye hadithi. Umbali wa masafa fulani tayari mtu anaanza kusikia harufu ya pepo yani. Yani pepo ina harufu. Pepo ina harufu. Wazi. Na ndio maana akamwambia ajidu riha aljanna duna Uhud. Nyuma tu hili jabali hapa la Uhud, nyuma yake tu mimi nasikia hapo iko pepo. Wewe ananiambia nirudi? La. Faqatala hatta qutil. Akawasonga peke yake maadui wote. Maaluma atafanywa nini Alipokufa fawujida jasaduhu, mwili wake ukakutwa, fihi bid'un wa thamanuna dharba wa ta'na wa ramia, yani darbat sayf wa ta'nat rumh wa ramyat sahm, yani kovu zingine za hirba lifumo, ana makovu ya mishale, ana makovu ya panga, amekatwa kata julikani tena. Asema Anas falam ya'rifu illa ammati, yani ukhti yake, ambaye Anas ni ammati yake, Ar-Rubai' bint an-Nadhir, bint an-Nadhir Ar-Rubai'. Arafahu bimadha? Qala bibananihi, bibananihi, kwa kidole chake cha mwisho kilikuwa kina kovu alama fulani. Ukhti yake akasema huyu ni huyu, mwili wake ni huyu, ndiye Anas ibn Nadhir ni huyu, kwa sababu kile kidole chake cha mwisho bananuhu kilikuwa kina alama fulani amjua nayo yani dadake. Fa anzala Allah, sema Anas, Allah ndo akateremsha hii aya, minal mu'minina rijalun, miongoni mwa waumini wako rijal, wanaume sasa, sadaqu ma ahadullah, walisadikisha kwa matendo, kwa mdomo na matendo, ma ahadullah, yale walomwahidi Allah. Alomwahidi Allah, alimwahidi nini?
La in qadara Allahu alayya mashhadan ma'a rasulillah la yarayanna Allahu ma asna. Hii ndio ahadi iliyokuwa. Lao nitakuwa hai mpaka vita vingine vitakavyokuja, la yarayanna Allahu ma asna, Allah ataona nitakayo kuyafanya. Hii ndio ahadi iliyokuwa. Na vita vilivyokuja hakukimbia, sadaqu ma'ahadullah alayhi, akasadikisha pia kwa matendo yale aliyosema. Watu waliporudi nyuma kwenda kumwangalia mtume, yeye hakurudi, alisonga. Thabat hatta qutil radhiyallahu anhu wa arda. Hii ndio ahadi aliyotoa. Hii ndio ahadi aliyotoa na akaitekeleza kwa matendo. Qala minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walisadikisha kwa matendo baada ya maneno, ma ahadu Allah alayhi, yale waliomuahidi Allah kwamba watayafanya wakayafanya kweli, wala hakukimbia. Radhiyallahu anhu. Famata sabiran, silaha zote alogongwa nazo lakini hakurudi nyuma, hakurudi nyuma. Wakanat al-arab عندهم قاعدة في الحرب, wao walikuwa wanatambuana vitani, shujaa nani na shujaa. Yaqulun idha mata ar-rajul unzur, idha mata ar-rajul unzur fi jasadi, muangalie mwili wake, muangalie mwili wake, aina ta'anat zile kovu ziko wapi? Qalu, ikiwa kovu na majeraha aliyopata ule alokufa yako mbele, kul hadha mata shujaan, mata shujaan. Lakini ikiwa kovu zilomuua ziko kwa mgongoni nyuma, wao walikuwa kitafsiri nini? Uoga, alikuwa akikimbia akapigwa kwa nyuma. Sasa wao walikuwa hatari mtu apigwe kwa mbele afe ikiwa silaha iko hapa, sio huko. Wazi? Hadha اللي قتل, aliuawa na kovu zote ziko huko. Fadalla ala shajaatihi radhiyallahu anhu wa arda. Faminhum man qadha nahba. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika wale waliochukua ahadi, waliomuahidi Allah ahadi ya kweli, minhum man qadha nahbahu, waligawanyika makundi kadhaa. Wale waliochukua ahadi ni wengi, kuna wale ahadi itatekeleza, kuna na wale ahadi haitatekeleza, imma kwa dharura, kwa mawane au la. Sasa sema faminhum man qadha nahba, yani miongoni mwao hao waliomuahidi Allah kuna wengine wao qadha nahbahu, yani qadha mautahu, walikufa ala sidqi wal wafa, hawakukimbia, walithubutu kwenye hiyo ahadi mpaka wakafa nayo, wakauawa kwenye ile ahadi yao. Wazi? Faminhum man qadha nahba, yani qadha mautahu ala sidqi wal wafa, walithubutu kwenye ile ahadi na ukweli mpaka wakafa juu ya ile ahadi, hawakusita sita wala kurudi nyuma. طيب, kuna na wengine sasa, wa minhum man yantadhir, na wengine bado wanasubiri kutekeleza ahadi, haijafika wakati wake. Yantadhir, wanangojea, yani la zalu hayyan, wanaendelea kupigana na Mtume sallam, kama si vita hivi vita vingine. Wazi? Wa minhum man yantadhir, yani yantadhir madha? Almaut, wanangoja vita vingine wafe, hawakufa vita hivi vya Uhud, yani watakufa vita vingine, ndo maana yake. Kwa hivyo minhum man qadha nahbahu famatu al'an ala al-ahd wal-wafa, walkufa sahihi juu ahd. Wa minhum man yantadhiruna mautahum, yani nahbahum, wanangojea kifo chao bado, pengine vita vijavyo watakufa. Hii ndio ilikuwa mawazo yao, hii ndio ilikuwa mawazo yao au hamu zao, hamu zao. Lidhalik لما حضرت الوفاة خالد بن الوليد رضي الله عنه، خالد رضي الله عنه طلب الشهادة بكل وسائله. Alikuwa anatafuta shahada ya kwenye vita kwa njia zake zote, vita nyingi alishuhudia alashan yuktal, lakini kataba Allahu mautahu ala alfirash, kataba Allahu mautahu ala alfirash. Lidhalika لما كان يموت بكى، قال أبكي كما يبكي أموت كما تموت العير.
Yani nafa kama nakufa tu punda kwenye mahali pake tulipo au mnyama alivyo. Sikutaka kufa hivi. Walaysa fi jasadi bid'a au shibr illa wa alaiha ta'nat au ramya au darba. Ukitazama sema mwili wangu wote umejaa makovu ya vita. Leo nafa kitandani tu kama nakufa mnyama hivi hivi. Fabaka, ndo akalia. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam sema nini? La hijrata ba'da al-fath. La hijrata ba'da al-fath. Walakin jihadun wa niyyah. فهؤلاء يبلغهم الله منزلة الشهداء بنواياهم، ولكن جهاد ونية ونية، فعنده نية قوية، لكن ما كتب الله الموت في الميدان، أما كوفة كوني فراش. واضح؟ فيبلغه الله إن شاء الله منازل الشهداء. ومنهم من ينتظر، يعني ينتظرون الموت في سبيل الله، وقت ukifika atakufa, atakwenda kuvitani na atakufa. Wama badalu tabdila, wala hawakubadilisha, yani hawakubadili ile ahdi, wala hawakuivunja kabisa, walithubutu nayo mpaka wengine wakafa, na wale ambao hawakufa wasema mara nyingine itakuja, bado wanaenda kwenye ile ahadi wala hakugeuka. Hakusema mimi ahadi yangu ilikuwa ni Uhud, Uhud ishakwisha, huko mbele mimi sijaahidi. Hakusema hivyo. Yani wama badalu tabdila, wakaendelea na kuhifadhi hiyo ahadi mpaka vita vyovyote vitakavyokuja wapate ile shahada alikuwa anaikusudia. Hii ndo maana ya aya. Thumma qala Allah liyajzi as-sadiqina, liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim. Hawa walipokuwa wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa ukweli wao thawabu, akawalipa thawabu nyingi kwa ukweli wao. Thabatu wale alladhina qadha nahbahum, Allah akawalipa baada ya kufa, wakaoneshwa wakabashiriwa shahada. Na wale wale uhai wakaandikiwa thawabu kuendelea kwa hai na mtume na kupigana nyuma yake, wote wakapata thawabu, hawa na hawa. Wazi. وبعضهم سماهم من النبي عليه الصلاة والسلام بعد آية aliposoma hii aya mtume صلى الله عليه وسلم baada kumaliza kusoma aya, تقول أمنا عائشة رضي الله عنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وطلحة ممن قضى نحبه. وطلحة يعني ابن عبيد الله رضي الله عنه، وطلحة ممن قضى نحبه. Yuko kwenye aya, yuko kwenye aya, mimman qadha nahbahu رضي الله عنه وأرضاه. واضح. Kwa hivyo yeye ni mmoja katika wale waliosifiwa pia katika aya ambao watakufa kwenye hiyo ahad, watakufa kwenye hiyo ahad aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabih. Liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wale wa kweli na wakaonyesha kwa matendo yao ukweli wao walioahidi, atawalipa, yani atawalipa khairi bisidqihim, kwa ukweli wao. ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. Na wale wanafiki Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atawaadhibu sahi, yani atawasaliti vita wa wawe vitani, wafi ala nifaq wal kufr, au yatuba alayhim, au atawatubia, au huenda akawatubia ikiwa watabadilisha mwenendo wao taban, na wataomba tauba. Kwa hivyo imma Allah awaadhibishe kupitia vita, wauawe ala nifaq washirk, waingie motoni, au Allah subhanahu wa ta'ala huenda akawasamehe khatima yao ikawa nzuri. Wazi? Tayeb. Inna Allah kana ghafuran rahima. Kwa hivyo hii aya ni kama yawaita wale wanafiki watubie. Hii aya yawaita, angalia subhanallah rahma ya Allah kwa waja wake. Hawa watu wanavyomchimba Mtume alayhi wasallam fil Madina wa kharij al Madina wa fil harb dakhil al harb, wanavyomchimba, na bado Allah yuwaridhia kuwasamehe, bado yuwaridhia waombe tauba wasamehe. Wazi? Lidhalik rahmatullahi wasi'at kulla shay. Wazi? Wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha. Rehma yake imefinika kila makhluq subhanahu wa ta'ala, wala al-fajir wala al-kafir, hatta iblis تحت رحمة الله. لولا رحمة الله ما عاش، أتعيش فيه بلا رحمة الله. الرحمة العامة يعني الرحمة العامة من ربوبيته سبحانه وتعالى. Inna Allah kana ghafuran rahima. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ni mwingi wa maghfira na ni mwingi wa rahma subhanahu wa ta'ala. Na hizi sifa mbili min sifati Allah, al-maghfira war-rahma, ni mwenye kusamehe, kughufiria. Wal-maghfira hiya madha? Hiya al-mahwu was-satru. Al-maghfira hiya al-mahwu was-satru, ni kusamehe na kustiri. Min al-ghafr wa huwa as-satr, min al-ghafr wa huwa as-satr. Kwa hivyo Allah anasamehe alafu na anastiri, hakufedheheshi, hamfedheheshi mja wake, humsamehe na akamstiri, akamwambia tadhkur dhanbaka dhanbaka kama fi alhadith, fayuqarrir qala na'am na'am na'am, لما وضع كنفه كما في الحديث. ثم يقول الله سترتك في الدنيا وأغفرها لك اليوم. Duniani umeyafanya haya madhambi, mimi nimekustiri, haukufedheheka, na leo nakusamehe. Hadha kulluha min sifati Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa sifatu al-maghfira wa sifatu ar-rahma. Qawluhu in sha'a au yatuba, sio kwamba Allah hajui alipoifunga na mashia haya maghfira, sio kwamba hajui ati atawasamehe au hatawasamehe baadaye, haina maana haya. Lakini ilmu ya Allah ahata kulla shay. يقول العلماء الله سبحانه وتعالى لا يعذب الخلق بعلمه فيهم حتى يعملوا ما يعلمه فيهم. Allah subhanahu wa ta'ala hakuadhibu mpaka akusimamishie hujja. Wa ila yeye angetaka angekuumba hata siku ngoje kuleta duniani akakutia motoni kabisa kama ataka, na angefanya hivyo haja kudhulumu bado, haja kudhulumu. Law fa'ala dhalika lama zalamak. Wewe milki yake, ana haki ya kukufanya anavyotaka. Hata akitaka kukudhulumu atakudhulumu, bora atake tu. Lakini mwenyewe amesema hadhulumu. Hii sifa ameikikanushia, hafanyi. Wa illa si kwamba hafanyi basi anshindwa kudhulumu. Law atataka kutudhulumu atatudhulumu tu. Li'annahu qadir ala kulli shay subhanahu wa ta'ala. Lakini min hikmati anakuumba alafu anakuleta ulimwenguni utende matendo, ile ndo hujja sasa. Ndio akienda akikuadhibu atakuadhibu na wewe umekinai kwa mimi nastahiki kuadhibiwa. Wa hadha min kamali al-adl minhu subhana. Hii ni kuonesha namna gani alivyomuadilifu. Wa ila angetaka angekuumba moja kwa moja akakutia motoni kabla hajakuleta ulimwenguni, kama ataka pia angefanya, na haja kudhulumu bado. Wewe ni mja wake, ni milki yake subhana. Lakini min kamali al-adl inda Allah subhanahu wa ta'ala, walivyo muadilifu, ndio maana akatuleta ulimwenguni tufanye maasi, tufanye ya kufanya, ndio mtu akienda kiadhibiwa akinaye kwamba kweli nastahiki na thumma ya'fu, alafu aenda kumsamehe, aenda kumwadhibu. Thumma qala ta'ala baada dhalik ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا. Aelezea halul ahzab, walirudi wakiwa wameambulia patupu. Walipotoka kule Makka waja, walikuwa wameambiana wanaenda yadhhabun an yastasilu Muhammadan wa jaisha, waenda kumfanyia istisal, kummaliza kabisa. Hii ndio ilikuwa fikra kunayo waliopewa na wa Mayahudi, kwenda kuwachochea kwamba nyinyi mkija na sisi Banu Qurayza tutawatoa waje, mtamzingira pande zote, mtammaliza pale pale. Hii ndio fikra kutoka nayo. Sasa Allah awafanyia tahakkum, awafanyia kama shere, kuatia uchungu au ahzab. Wamerudi mikono mitupu, hakuna kitu, hawakupata kitu. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira, lam yanalu khaira. Allah subhanahu wa ta'ala akawarudisha hawa makafiri, yani al-ahzab, bighaidhihim, pamoja na kwamba wao wanawachukia waumini, walikuwa wamekuja kuwamaliza, wawachukia, wamekuja kuwafanyia istisal, yastasilun sha'fatahum, wamalize kullaha. Hadha alghaidh walbughd walikuwa nayo kwenye chuki kwenye nyoyo zao dhidi ya Waislamu.
Sasa ile chuki ndio ilikuwa imewasukuma wasema waje wammalize ile mbali yeye na jeshi lake. Allah qal bi ghaidhihim, bi bughdhihim fi qulubihim. Allah sema lam yanalu khaira, hawakuwasibu chochote, hawakusibu ghanima kwa Waislamu, hawakusibu kuwateka. Alkhair huwa alghanima wasabi, alghanima wasabi. Hawakupata mateka wa Kiislamu kwa wamewashika mateka, wala hawakupata hata silaha hata chochote kwa Waislamu katika mali. Wakarudi sifra liyadain, sifra liyadain. Allah sema lam yanalu khaira min almaghnam wasabi, min almaghnam wasabi. Hawakupata mateka, hawakupata ghanima. Kwa hivyo wakarudi mikono mitupu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wakafa Allahu almu'minina alqital, wakafa Allahu almu'minina alqital. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawatosheleza waumini na vita, wakawa hawahitaji tena kupigana. Amewatosheleza Allah vita. Yule adui Allah akamtoa na akawapa nusra waislamu bidun qital. Hadha huwa qudrat Allah. Jeshi kubwa akalisambaratisha kwa upepo. Qala ahlu tafsir lam yursil alaihim rihan mithl rih Ad aqim. Allah hakuwatumia upepo mkali kama wa Ad bihaith yastasiluhum, hakufanya hivyo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna mtume pale. Kulikuwa kuna mtume pale. Wazi. Na Allah amwambia wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah hawaadhibishi ikiwa wewe uko, maana adhabu itakupata na wewe. Lidhalika kauleta upepo si kama upepo wa Ad, qaumu Ad, khafif kidogo, lakini wa kuwasambaratisha tu, huwaui. Si wa kuwaua, lakini wa kuwatia hofu na kuwasambaratisha wao. Hivyo ndivyo alivyofanya Allah. Wa ila ile mambo aliyofanya na makosa aliyofanya wastahiki upepo mkali hata zaidi ya Ad, kama anavyosema Ibn Kathir wa ghairu, lastahaqu dhalik, lakini Allah hakufanya hivyo kwa sababu kuna mtume pale. Qala wama kana Allah mu'adhibahum wa anta fihim. Wazi. Limadha? Kwa sababu mtume yuko. Sasa akafanya akaleta upepo hafifu kidogo kuliko ule wa Ad, fa arhabahum wa farraqahum, wakaingia na hofu kwenye nyoyo zao. Hii upepo inaonekana kuna adhabu yaja, kuna adhabu yaja, wakaambiana turudini, turudini, turudini. Hadha huwa. Ndio maana wakafa Allahu almu'minina alqital. Allah subhanahu wa ta'ala akawatosheleza waumini na vita, wakawa hawana haja tena ya kupigana nao. Allah akaleta askari ya upepo kaondosha, na wakati ya hofu na malaika. Lidhalika waliporudi, walipokuwa wenda zao wanazunguka wenda zao, Mtume alayhi salatu wasallam walipotafarikiana, kila mmoja akakimbia na watu wake, Mtume alayhi salatu wasallam alibakia bado pale anawatazama, akawa anasoma anasema kama fi sahih al-Bukhari wa ghairi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu fala shay'a ba'dahu, fala shay'a ba'dahu. أخرجه البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة، من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وارضاه. لذلك ناسب هذا الذكر أن يقول في العمرة لما فتح مكة فأزال الشرك وأزال الأعداء وكونوك وتنا كفند مسنام وكتوى لما جاء إلى العمرة، عمرة القضاء، فلما سعى قال هذا الذكر لما ركب المسعى، بسم الله، إن الصفا والمروة من شعائر الله، قال لا إله إلا الله وحده صدق وعده، لأن انتهى الشرك. Hapa pia kuna munasaba kawia baina hii dhikr na ile hali iliyokuwa Makkah. Faqala la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza junda. Sasa Makkah ishafunguliwa, falsara al-islam aziz, na ikawa Makkah daula islamia. Kwa hivyo kuna munasaba kawia ndio kuleta dhikr. Lakini hii dhikr مع الأسف haina munasaba na يوم العيد. بعض الناس يقولون هذا من أذكار أو من تكبيرات العيد يضيفون هذا. Ndio kwamba hakuna munasaba, hakuna adui hapo lovundwa, hakuna. هذا الذكر السنة أن تقال عند انهزام العدو. هذا الذكر السنة أن تقال عند انهزام العدو، عدو يمشين والنصر يمبتكان. يوم العيد، يوم فرح، يوم نين، ما في مناسبة، ما في مناسبة. لكن لما رأى الصفا والمروة شرع النبي هذا لأنه فتح مكة وأعز الله الإسلام وأذل الشرك، فصار السنة متبعة كل من سعى بين الصفا والمروة. Alafu mtume akawapiza kama fi sahihain min hadith Abdullah ibn Abi Awfa radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam daa ala al-ahzab, aliwapiza baada hapo akasema Allahumma munzil al-kitab, Allahumma munzil al-kitab sari' al-hisab uhzum al-ahzab, uhzum al-ahzab أو أهزمهم وانصرنا عليهم كما في بعض اللفظ، أهزم الأحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم. Akawapizilia mbali wakatokomea huko. Mtume alayhi salam daa alaihim, daa alaihim. وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa nguvu na yeye ndiye mwenye izza. فمن أسمائه القوي ومن صفاته القوة. الله سبحانه وتعالى قوة، عنده قوة وقدرة فاق كل شيء. وفي vile vile من أسماء العزيز، فله صفة العزة الكاملة، العزة الحقيقية وهي الغلبة. الله سبحانه وتعالى ndo ana izza juu ya viumbe wake wote سبحانه وتعالى. وأنزل الذين ظاهروهم من صياصيهم من أهل الكتاب. هي آية حصل فيه قصة بها في سبب نزول هذه الآية. نعم، nimeruka aya gani? كلمة ايش كلمة؟ وكفى الله المؤمنين القتال. أو سمى آية naisoma mimi naona nyuma. نعم، الآية أنا ما قصدت kuimaliza. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. الآيات هي آية معلوم. بعد wale كفى الله المؤمنين القتال sasa الأحزاب وشرود yashakwenda zao. Mtume alayhi salatu wassalam alirudi zake pia baada ya siku chache akarudi zake Madina. Sasa hawa mabwana Banu Quraidha walifuatwa na Huyay ibn Akhtab, waliwahi kufuatwa wakawachochea kwamba wavunde ahdi waende waungane na Abu Sufyan na wale Ahzab wampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja yule Huyay ibn Akhtab kwa kiongozi wa Banu Quraidha, siku hiyo alikuwa akiitwa Ka'b ibn Asad. Ka'b ibn Asad akamwambia twende kaungane, Abu Sufyan amekuja na amesema leo atamfanyia istisal Muhammad na jeshi lake, atammaliza kabisa, na nyinyi mtapata kushukisha pumzi. Si yeye amewatoa Khaibar, amepeleka huko Khaibar, amewatoa Madina, mtashusha pumzi, mtapata kurudi. Mkitia nguvu zenu pia ndo mtawamaliza kabisa, mtaishi sasa kwa raha, tushaondosha ule kwa kiwasumbua yani. Hada fikra yake, hii ndo fikra yake. Lakini ule Myahudi alikuwa na akili yule bwana. Watu wana kufikiria kwa haraka. Alijua hii ni taabu huyu bwana ananitia nayo. Na yeye akiangalia nyuma na taifa zima, yeye ndo sayyid al-qabila. Ka'b ibn Asad akamwambia Huyay ibn Akhtab, waihak. Kwanza Huyay alimwambia qad ji'tuka bi'izzi ad-dahr, na mazungumzo na wewe nimekuja na izza ya milele, mtatawala hapa nyinyi Madina kabisa, kila wakati mtatawala nyinyi, hakuna mwingine atawasumbua. Ataituka biquraish Wa Ghatafan wa atba'uha, nimekuijia na Abu Sufyan na Quraysh wote na kabila la Ghatafan wote na atba nimewaleta. Wamekuja hawa na wewe ukitengamana na wewe tutaleta nusra na izza ya milele. Sisi tutatawala Madina hapa siku zote sasa. Bora tu ukubali, ukubali na wewe kuungana na wao, achana na mkataba au mkataba uliosaini, achana nao, tana mkataba. Yule Myahudi alikuwa na akili Kaaba, akafikiria akamwambia, bal wallahi ataitani bidhulli dahr, wewe hukuniletea izza, umkuja kuniletea unyonge wa milele, takuwa mnyonge mimi nikivunda yeye. Wajua ya'lam haq, wajua wao wamesoma kwenye Taurat kwamba huu ni mtume, na washamuona alama zake, wanajua. Lidhalika chanzo cha hawa Mayahudi kupatikana Madina ni wale mababu zao walitoka kule Sham na kwingineo, wakasema wata twende ardhi ya Yathrib, huyu mtume akitumwa tupate kumwamini. Ndio chanzo cha Mayahudi kuingia Madina, walikuwa hawako. Wazi. Kana fi awal al-Amaliq ndio walikuwa wako. Thumma jaa al-kitab, wakasema idha ursila ar-rasul tupate kumwamini, si tumjua. Lakini walipofika Allah sema ni falamma arafu kafaru bih. Kafaru bih. Alipotuma mtume na wakamjua na alama zote wakahakikisha, hawakumkubali. Ndio sasa wakatoa vizazi wa Banu Quraidha wa ghairuhum. Almuhim, Huyay ibn Ahda akamwambia, wewe umeniletea unyonge, nitakuwa mnyonge milele mimi nikivunja hii ahadi, najua. Waihak, ondokee, niondokee, mistaki. Na huku nyuma na watu, wanawake, wazee, wabarobaro, vijana, akawaangalia, akawahurumia, ajua natija nini. Lakini shetani sawala la farawadahu farawadahu farawa murawada murada, mpaka akakubali. Kamtia tamaa, hawa watu wapenda tamaa, sio? Wapenda utawala, wapenda nini? Tena akamwambia na sharti, nakupa sharti. Na hata hawa ahzab baada ya Izza wakashika ndia wakarudi zao Maka, mimi siendi na wao, nitakuja kuishi na nyinyi Khaibar. Yani kumfumba mato kabisa. Kwamba tusifanye swasi. Mimi wao wakenda zao, mimi nitakuja kuishi naye hapa Khaibar. Ili tu wavunde ahadi. Fanaqadhu, wakavunda ile ahadi, wakatoka, wakaja kushirikiana. Waislamu walipopata habari na Mtume alipopata habari kama Banu Quraidha hawa wako kwa chini wamewazingira, tahazanu hazanan shadidan, wakasikitika, wakawa wanyonge. Na ndio maana Allah akasema balagatil qulubul hanajir watadhunnuna billahi dhununa, walisikitika hawa pia tuna ahadi nao kuja kutugeukia, wakaona leo kama wanamalizwa tu. Thumma Allah kaleta nusra baada zulzilu zilzalan shadidan. Sasa Mtume sasa akasikia uchungu, kwa nini amefanya hivi? Sasa aliporudi Madina, Mtume sasa ameingia nyumba ya Ummu Salama yuwaoga. Ameingia nyumba ya Ummu Salama yuwaoga, hata hajamaliza kuoga. Hajamaliza kuoga. Idh bada lahu Jibril. Alimzukia Jibril. Alimzukia Jibril mu'tajizan, yani muammiman wa tarafuhu tahta adh-dhiqn. Ile kilemba cha fungwa hivyo, alafu mta yake inatiwa chini ya kidevu. Amevaa hivyo. Amevaa hivyo. Ameweka imama, alafu ile imama ameipitisha chini ya kidevu hivi. Inaitwa i'tijaz, i'tijaz fi al-imama. Amevaa kilemba min istabraq cha fidda. Kilemba cha fidda. Hizi ni nguo za malaika. Si nguo zetu. Za fidda. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wada'ta al-lama, ushavua nguo ya vita, walakin almalaika lam tadha. Wewe ndio waona umemaliza wewe, bado sisi tumevaa. Ona paka sasa kilemba changu sijatoa hiki cha vita. Inna Allaha ya'muruk. Hakuna cha kuoga, hakuna kufanya lolote sasa. Vaa, nenda kavae alama, yani ile nguo ya harba, ile nguo ya vita kukinga silaha. Nenda kavae. Inna Allaha ya'muruka an tanhadha ila bani Qurayza al'an sahi fa innahum qad naqadhu al'ahd. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia hata usipumzike wala usioge, toka sahi. Sisi wenyewe malaika tujamaliza vita, bado vita vaendelea. Wao walikuja ahzab, sio? Wa anzala junudan lam tarawha, yani walikuwa ni malaika, walikuwa wako vitani kama kwenye aya. Akamwambia haraka tutoke mpaka kwa Banu Qurayza, hatta tunzilahum ala hukmillah, uende wahukumu kama Allah alivyokuambia kwa hukumu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akanadi, akaita watu, akawaambia masahaba wote, la yusalliyanna ahadun minkum al-asra illa fi Bani Quraidha. Khaybar sahi nyote paka Khaybar mwende, alasiri wafikie kule. Sasa kuna wale waliosali barabarani waliofahamu kama ni himizo tu, tumetuhimiza haraka. Kuna wale walioichukulia dhahir wakasali, wakachelewesha asr mpaka wakaiswali, wakasema hata ikatoka wakati sisi tumeambiwa illa fi Bani Quraidha, ile khilafi. Wengine wakaswali barabarani, wengine wakasema hata ikatoka hatuswali mpaka fi Bani Quraidha ndo tuswali. Wakafika wengine wakaswali, wakagawanyika magrupu mawili. Na Mtume sasa alipowaelezea masahaba wakamuelezea ilikuwa hivi, lam yu'annif ahadan, hakusema huyo amekosea wala yote, akawaambia yani nyote mmepata. Yule aliyofahamu dhahir na yule aliyofahamu kinyume na dhahir, kwamba maana yake ni hath wa tahridh, si haqiqatul amr. Musisali al-asr mpaka kwenye Banu Qurayza, kwenye ngome zao Khaybar. Na Khaybar na Madina masafa kipande mpaka Khaybar. Wakaenda mpaka Khaybar. Mtume sallallahu akashuka pale, akawazingira, hasarahum 25 laila, siku 25, mausiku 25 amewazingira. Washuke hawataki, wameingia kwenye hisun, wameingia kwenye zile husun zao, ziko juu, ngome ziko juu mpaka wateremke. Huwa zinajengwa juu ya majabali, hata kufika kazi. Wanakata njia zao wenyewe. Sasa adui hawezi panda mpaka wateremke, ama watafute namna kupandeana watu hivi mpaka wapandane kule juu. Ndio maana zikaitwa sayasi kule juu, ndio zikaitwa sayasi sababu hiyo. Ni zile husun ambayo kwamba kujikinga na vita, nyumba zao juu ya majabali kule. Mtume akamwambia teremkeni ala hukmillah, wa ila si atuondoki. Wakakaa sasa wana haja zao, wataka kutoka, wataka kurudi. Wakaona sasa wamedhikika, wapati kutoka, wapati kurudi, hawezi kufanya haja zao. Ilipofika siku ya 25 wakashindwa. Wakatiana tamaa, wakaambiana Mtume alipomwambia Abdullah bin Ubay bin Salul ahukumu kwenye Banu Qainuqa, istatlaqahum, aliwahurumia, akasema hawa ni hulafa wangu, mimi nilikuwa na hilf na wao, yani mkataba na wao. Hilf ni ile mikataba fil jahiliya. Abdullah bin Ubay Mtume alimkirimu hiyo siku, akamwambia hebu hukumu kwa hawa Banu Qainuqa. Wazi? Au Banu Nadhir, na Banu Nadhir, alikuwa Banu Nadhir, si Qainuqa, Banu Nadhir. Asa akasema ya Rasulullah, hawa ni hulafa wangu, zamani wakati jahiliya walikuwa hulafa wangu, mimi naomba uaachilie huru wote. Akawaachilia. Sasa wakati ana tamaa, huyu bwana madamu Mtume asema ahukumu kwa hukumu Allah, na amemtaja Sa'd bin Mu'adh ndio ahukumu. Wakapata tamaa, wakafasikia raha, wakasema tushuke, kwa sababu Sa'd bin Mu'adh alikuwa ni hulafa wetu zamani kabla Uislamu, walikuwa na mikataba na wakifanyiana ihsan, mikataba ya kufanyiana ihsan na kutodhulumiana. Sasa madamu Mtume hukumu ameteremsha kwa Sa'd tuhukumu, sisi tunatamaa Sa'd atafanya kama Ibn Ubay alivyofanya, yule aliwasamehe wale, na sisi madamu tulikuwa ni hulafa wake, mara nyingi atatuhurumia, atatusamehe. Khaba dhannuhum, waona huyu ni Ibn Ubay, huyu si Ibn Ubay, hadha Sa'd. Shetani aliwaingiza kwa shimo, maskini aliwaingiza kwa shimo, wakaja wakateleza wakashuka, خلاص. Hapo nilikuwa takana. Na Saad alikuwa mgonjwa. Wakati wa Khandaq kuna mmoja katika kafiri alipenya. Saad alikuwa kwenye ghafla kidogo, hakujua. Faramahu bisahmin fil ikhal, akampiga mkuki, mshale ukampiga hapa, ukamtoboa, ukamkata ule mshipa wa ikhal. Al-akhal ni mshipa hapa kwenye dhiraa, ukipasuliwa huu mshipa utoka damu mpaka ukafa. Sasa alipompiga ule mshipa akautoboa, akatoka damu nyingi sana. Umuuma sasa. Al-akhal unaunganisha paka bega, lakini uko kwenye dhiraa hapa, kwenye dhiraa mkono. Mtume sasa akaamrishwa aende afanywe kai, apishwe ile chomo, ile damu itulie. Fakawahu Nabii sallam, lakini akaugua mgonjwa, analala bado nazif dam, wamuuma mkono. Sasa hawezi mgonjwa, akasema aletwe Saad aje awahukumu hawa. Faju'ila fi himar, ala himar, akawekwa kwenye punda. Wa rijlahu tamattani al-ardh, alikuwa mrefu, kana rajulan, تقول عائشة وكان رجلا قويا أو عظيما طويلا, Alikuwa akipanda hata farasi miguu inagusa chini kwa urefu. Wa Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu wa ardhah, kama alivyosema Aisha radhiyallahu anha, alimuona yawma Khandaq usiku alfajiri, jua bado halijatoka, anapita asema Madina, walikuwa wanaenda Khandaq, anamsikia Saad akisema laita qalilan yashhadu alhayya hamal la ba'sa au la ma ahsana almaut idha hana alajal. Yule yani anajua enda kufa, na yeye watoka yenda wapi? Khandaq. Laysa qalilan yashhadu alhayya hamal. Wataona ushujaa sasa hivi, wataona vumbi, wataona vita, bado kidogo tukufika Khandaq wataona, yani kufar. Ma ahsana almaut idha hana alajal, hakuna ubaya kufa ikiwa wakati umefika. Haya ndio maneno kwa wasema Saad kwa ushujaa. Akaletwa kwenye punda mpaka akafika mbele Khaybar. Kwenye Khaybar, na Mtume alisema aekewe khaima msikitini kwa sababu atakuwa ni upesi yeye kumzuru, hataki augue mbali na yeye, kila saa ataka kumuona. Lakini hakupona radhiallahu anhu. Hiyo ndio kwa sababu ya kifo chake, kaugua mpaka akafa. Haikusimama ile damu, limuuma mpaka akafa radhiallahu anhu. Almuhim, aliuguzwa msikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwekea khaima mpaka akafa. Akamwambia, ya Saad, hebu hukumu sasa. Asema Saad alipofika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale al-Aus, wale yeye ni Sayyidul Aus, wale ambao yeye ni mkubwa wa raia wake, kabila yake wanaomuongoza, wanamteremsha kwa punda. Alipofika pale Mtume amwambia masahaba, qumu ila sayyidikum, simameni simameni, huyu si ndio sayyid kabila yenu, simameni mpateni heshima yake. Akifika simameni kahishma wa ihtiram, lana sayyidul qabila wa raisul qaum, simameni wa kumwamkia. Wakasimama ihtiraman wa ta'dhiman la. Baada ya kusimama wakaenda wale jamaa zake kumshukisha kwenye punda. Asema Saad, walikuwa wakininongoneza mimi wakiniambia, ya Saad, kumbuka hisani ya hawa jamaa, kumbuka hisani zao, walitufanyia hivi wakatufanyia hivi, sisi tutarajia utawapa hukumu sawa sawa. Yakulu Saad, wa ana sakitun ma untiq bi shay, ma takallam shay. Corona waambia nyinyi tulieni, mtapata hukumu sasa hivi. Mimi nimenyamaza, sema nawasikiza jamaa wanamlainisha lainisha yani. Kwamba pia mbona wale Banu Nadhir ule bwana aliwasamehe, kwa hivyo sisi twajua utawasamehe. Asema nikasema kwenye moyo wangu, nikajiambia, Saad asema nikajiambia, laqad ana li Sa'din alla ta'khudhahu fillahi lawmata laim. Sasa imefika wakati wa kuzungumza ukweli, siogopi yoyote kulaumu, acha mtu analaumu alaumu atakavyotaka. Allah, unzuru alquwa fi alhaq, alquwa والشجاعة والجرأة, lakini fi alhaq sio fi albatil. Hii ni sifa nzuri. Ama alquwa fi albatil la, hii ni sifa mbaya. والمؤمن قوي في الحق، المؤمن قوي في الحق. Saad akasema sasa imefika wakati mimi kuzungumza maneno, najua wengi watanilaumu, wachana nao wanilaumu, hakuna shida, mimi sitaki kulaumiwa na Allah. La akhafu fillahi lawmata laim. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waniruhusu sasa ni wahukumu hawa? Akamwambia naam, uhkum fihim bihukmi Allah. Tumemwambia uhkum fihim, uhkum fihim, hakumwambia bihukmi Allah, amwambia uhkum fihim ijtihadik, angalia ijtihadi yako utupe hukumu ya hawa watu wafanye nini, wamevunja ahadi hawa. Akamuuliza hawa na wale walio kwenye mahema na wale wanawake na wale watoto, akamwambia wote hawa walikuwa akthar min 700 au 800 rajul. Akawahukumu Saad, yani kundi la watu kubwa. Faqal Saad ibn Muadh akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana ara an tuqtala muqatilatuhum, an tuqtala muqatilatuhum wa tusba dhararihim wa nisaahum. Mimi rai yangu, hukumu yangu kwa hawa wale waliotoka wakaja Khandaq, wakavunja ahadi, wakaja Khandaq kupigana na makafiri, kuungana na wao dhidi yetu, wale waliotoka wote wanyongwe hapa hapa saa hii, wakatwe vichwa. Na wale wanawake na watoto, wale wanawake na watoto wakuwe mateka, wawate sabi, wakuwe mateka, wagawanywe kwa Waislamu ni mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, walladhi nafsi biyadihi laqad hakamta Bihukmi llahi min fawqi sab'i ariqa, ariqa au min fawqi sab'i arqa au arqa, lughatan min fawqi sab'i urqa au min fawqi sab'i arqa, yani samawat. Umehukumu na hukumu ya Allah aliye juu, wingu wa saba uko juu mbele juu ya hapo. Wazi, wewe umehukumu hukumu ile ile ya Allah ndio ulioisibu. Wakasimamisha wanaume 800. Mtume akamrisha kuchimbwe mtaro kwa sababu ile damu sienee kwenye ardhi kakachafua. Damu za watu 800 ni nyingi, tatiririka kama mto. Fa amara bi ukhdud, ikachimbwa mtaro, achukula mtu na inamishwa, kichwa kinakwenda chini na damu naruka. Anachukua pili, 800 shakhs kutilu. Asema Atiya al-Quradhi, yeye asema livuka. Maana kila aliobalighi katika wao wale waliotoka. Wazi, kila waliobalighi katika wao waliuawa mpaka barobaro wadogo. Sasa alikuwa asema huyu bwana Atiya al-Quradhi, Mtume alitoa amri akasema undhuru mimman ambata minhum fayudhrabu unuqu pia mimman, yani aliobalighi. Sasa hayo ndo alama rahisi, alama rahisi kumjua mtoto mbalighi. Mtume anasema fungueni aura zao, muangalie kuna nywele ama hakuna nywele. Asema Atiya, mimi nikafuzu siku hiyo, fakuntu mimman lam ambut, salama mimi siku hiyo kwa barobaro sijamea nywele, nikawachwa. Lakini wenzangu naona hivyo wamepelekwa kwenye majzara huko, yeye akavuja. Ulama wakachukulia hujja kwa hiyo hadithi anna imbat ash-sha'r min alamat al-bulugh, min alamat al-bulugh nabt ash-sha'r, kumea nywele min alamat al-bulugh. Wazi. Kwa hivyo mtoto aweza kubalighi kwa manii kimtoka. Saa nyingine manii huchelewa, akabalighi kwa nywele, akitoka na nywele tu tayari yeye ni baligh aql, asingoje manii atoke. Alama moja ikipatikana tosha, yeye ni baligh aql. وهذا الحديث دليل على أن إنبات الشعر من البلوغ. Na wakauawa wale waliomea nywele wote, wale ambao kwamba hawana kitu wakawachwa, ni dalili kuonesha hoja balighi. Asema Atiya, kuntu mimman lam ambut siku hiyo. Yeye na Muhammad al-Quradhi, Muhammad bin Ka'b al-Quradhi na wengine wakaachiliwa. Hii ndio sababu nuzuli ya hii aya. Sasa Allah asema wa anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim, akawateremsha yani kwenye hukumu ya Allah. Nani walioteremshwa kwenye ile hisn? Alladhina dhaharuhum, yani alladhina awanuhum, dhaharuhum min almudahara wa huwa almuawana, wale waliowasaidia al-ahzab kufaru Quraish, wale walitoka Khaybar wakaenda wakawasaidia wale kupigana na mtume, ni wale alladhina dhaharuhum, yani awanuhum, waliwapa usaidizi wa kivita wale kufar. Min ahli alkitabi, katika wale ahli alkitabi yani mayahudi, min sayasihim, yani anzaluhum min sayasihim alladhina dhaharu, wakateremshwa kwenye zile ngome zao, hisn zao. Na kwa nini zimeitwa sayasi? Al-asl as-sayasi fi al-lugha qarnu al-baqar, zile pembe za ng'ombe zaitwa sayasi. Sayasi al-baqar, sayasi al-jamus, yani pembe za nyati au pembe za ng'ombe. Na kwa nini zaitwa sayasi kilugha? Li'annaha a'la shay. Yule hayawani ukimwangalia juu yake utaona ni pembe, zikaitwa sayasi. Kwa hivyo ni kitu kilio juu. Sasa zile nyumba zao zilikuwa zikijengwa juu ya majabali kule hisn, huwezi kupanda, ngumu kupanda. Sasa Allah sema anzaluhum min sayasihim, yani kutoka kule juu wakateremshwa chini, sasa wakashukishwa chini. Wa anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitab, wakateremshwa kutokana na wapi? Min sayasihim, kutoka kwenye majumba yao, kutoka kwenye zile ngome zao juu ya majabali, wakaambia shukeni chini, muongojee hukumu ya Allah juu yenu. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, waliposhuka tu walishuka kwa uoga, wajua. Jicho moja wanamtazama Saad, wanaona kama Saad aweza kuwahurumia, lakini pia wanauoga, wasema huyu haaminiki huyu, yani huyu bwana vile alivyo, maana kile jeraha lake amepata Khandak pia na huyu bwana dhidi ya kufar ghalidha Ndio sifa ya ahli iman. Sasa walikuwa wana hofu. Walikuwa na hofu. Allah aliingiza hofu. Hawajui mtume atahukumu nini juu yao. Wale Mayahudi wakaogopa. Lakini waliposikia Saad ndio atahukumu, kidogo ile hofu ikapungua sasa. Wakasema Saad huenda alikuwa halifu wetu, tulikuwa tuna ihsani na yeye fil jahiliya, huenda akatuangalia kwa jicho la huruma. Sasa Allah sema waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, akaingiza hofu kwenye nyoyo zao, wakawataka kushuka. Shukeni, hawataki. Ndio wakakaa siku 25 wanawaza tu kushuka, wanafikiria. Allah yakul kuhusu waumini kwenye hizi vita hizi za Khaybar, fariqan taqtulun wa ta'siruna fariqa. Allah akawapatia hiyo nusra na neema wale Mayahudi wa Khaybar, kundi katika wao mliwaua 700 kutilu, wa fariqan ta'sirun, na wale ambao hawakupigana vita wakatekwa mateka, wale ambao hawakutoka kwenye hisnu zao wakaenda Khandaq, wale waliachwa baada ya kushiriki vita, na wanawake na watoto wadogo. Wazi. Nao ni wane walioachwa nani? Walikuwa wazee wakongwe. Walikuwa wazee wakongwe, wakabidi waachwe wao na wanawake na watoto wadogo. Waliobakia wote kuanzia waliobalighi mpaka juu kwenda huko, wote walinyongwa hiyo siku. Ndio akasema fariqan taqtulun wa ta'siruna fariqa. Allah akawapa neema hiyo Khaybar. Walipata Waislamu mali mingi Khaybar, kunuz walitukua wao. Jamaa walikuwa wakulima, wakapata chakula kingi, wakapata kupata kwa wakulima hodari kwa ukulima. Sasa Allah akawaambia neema yake aliyowapa, mka wengine mkawateka mateka, mtawatumia kama wafanyakazi, kama watumwa wenu, na wengine mkawaua hukman min indillah. Allah ndo alihukumu, ni mkatekeleze hukumu. Kisha baada ya hapo si tu Allah akawapa neema nyingine, wa awrathakum ardhahum wa diyarahum. Allah akawarithisha ardhi yao ile Khaybar. Baada ya kuuawa ikawa ni ghanima kwa Waislamu, kukaokotwa mali mingi ikatoka pale. Moja ni mali ya Huyay bin Akhtab, ilikuwa kuna makasha kwa makasha yamezikwa pale. Lidhalika Mtume sallam alipomshika yule Myahudi akamwambia, sema aina masku Huyay ibn Akhtab. Sababu Mtume amjua huyu alikuwa na makasha ya mali ameyaficha kwa mahali kwenye ardhi kule ndani, ameyafukua shimo ameyaficha. Sasa alipomshika mmoja katika wale mateka akamwambia aina masku Huyay ibn Akhtab, iko wapi ile kanzi, ile kasha huyu bwana aliyoificha iko wapi? Alikuwa shakufa. Iko wapi naitaka? Kule sema sijui. Auliza mara pili, hujui, hujui ngoja. Mtume akamwambia Zubair, dunaka hu ya Zubair, dunaka, nimekuachia huyo, mfanye paka aseme. Yani tafuta mbinu huyo aseme. Kamtandika sasa sawa. Famassahu az-Zubair bi'adhabin, kama kwa hadithi yasema famassahu az-Zubair bi'adhab. في حديث عند أبي داود من حديث أزهر بن عبد الله الحرازي، حديث أزهر بن عبد الله الحرازي قال فمسه الزبير بعذاب لأنه متهم، danganya, atakutoa siri. Katandikwa akaona kichapo kimemlemea, akamwambia ngoja ngoja ya Rasulullah, inni raaitu Huyay ibn Akhtab qabla an yamut yahumu hawla hadhihi al-khariba. Akamuonesha kijumba cha udongo kidogo cha zamani, nimemwona Huyay kabla ya kufa anazurura zurura area hii, mrongo anajua iko pale, kile nataka kusema. Mtume akamrisha pale ndani paingiliwe, kwa kiingiliwa kukifanywa hivi shimo, haya yakatolewa kunuz Khaybar zilitoka siku hiyo. وفي هذا الحديث دليل على ما سبق على أنه يجوز مس المتهم بعذاب حتى يقول الحق، لكن sio moja kwa moja, sio moja kwa moja. Awalan huddida, atishiwe kwanza, takutengeneza bwana sema, ikiwa hasikii hubisa, afungwe, sema atakusema. Ikiwa hasikii sasa daraja ya tatu yumassu bi'adhab, la ba'sa bidhalik, wa hadha huwa al-hukm as-sahih fi al-muttaham. Yajuz awalan tarhibu, kumtishia kwa mdomo hasikii, ameta kufunga, kumtishia kwa kifungo hasikii, na ile siri muhimu sisi Waislamu tunaitaka, namassuhu bi'adhab, namassuhu bi'adhab kama fi al-hadith. Allah kawarithisha ardhi ya Khaybar, Wa amwalahum, na mali yao, wa ardhan lam tatauha, na ardhi nyingine hamjawahi kuifungua, mtaifungua baada ya Khaybar. Qila Makkah, maana kufath Makkah fi sanati thamina, ilikuwa kabla Khaybar sanati al-khamisa. Qila Makkah ndo ardhan lam tatauha. Wa qila mufassirin wengi wasema ni ardhu Faris wa Rum. Baada ya Allah kwamba amewahalalishia ardhi ya Khaybar, atakuja kuwamilikisha ardhi ya Faris na Rum ambao hamjawahi kanyaga, mtaikanyaga na mtaimiliki. Wa hasal. Hiyo ndo maana wa ardhan lam tatauha. Allah kawarithisha ardhi ambayo hamjawahi kuingia wala kuikanyaga, ikawa chini ya milki yenu kwa nusra ya Allah. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Takoma hapa insha Allah taala leo. نستمر إن شاء الله غدا تندليا باقي الآيات. نكتفي بهذا القدر.